In the studio, ladies and gentlemen, kwa ajili tu ya mtu alikuwa anamngojea jana, ambapo hakuweza kufika.
Na the building.
Founder na CEO wa pale panaitwa Home 254. Probably you've seen people wamevaa hizo nguo.
Ya sana. Nilikuwa nakwambia ile mwenyewe ni hata si hata kukutana nao tu. Hata kwenye picha kukutana nao. Shida, unaona hapa niko nyumbani kabisa.
Washangaa ni akina nani? Miliki mwenye hii ni nani?
Karibu hivyo.
Karibu sana Job Brian. Karibu sana kwenye studio zetu. Mambo vipi?
Fiti sana, fiti fiti fiti.
Aha. Habari ya maisha?
Maisha iko fiti.
Ehe. Oh, tuko hewani sasa, tunaendelea.
Tuko hewani.
Oh.
Tuko live.
Oh.
Ah, sikuwa najua hiyo.
Clearly I noticed.
Karibu sana basi brother, vipi lakini? Uko poa?
Ah, niko salama, maisha iko fiti. Kila siku biashara ikimea kunakuwa na stress nyingi. Ndio maana saizi unaona nikaa nimekonda konda kiasi.
Ala, umekonda?
Kiasi tu.
Oh, kwa hivyo kwa umeona zaidi ya hivyo?
Ah, Clemo nilikuwa nimekushinda.
Kweli?
Eh? Lakini unasema sasa kutokana na hali. I'm trying to, kwani mtu anaingia live Frank kwa hii TikTok yangu. So tell me, Job Brian, what happened yesterday? Watu wengi walikuwa wanakusubiria jana ufike, lakini kutokana na hali hatukukuona.
Ah, jana juu ya kuchoka, juu ya kazi, barabarani maneno haikuenda nzuri, lakini thank God niko sawa.
Pole sana.
Sasa nitakuwa nikikanyaga route 11 for a while, but nashukuru niko sawa. Kila mtu wenye kwa ameningojea jana, niko hapa leo. Leteni wait, by the way naongea Kiswahili. Wa?
I'm surprised myself. Maanake mara ya mwisho aliniambia Kiswahili si mdomo chake.
Haongei.
Hey.
Si mdomo chake.
Ni kigumu sana.
Ni kigumu sana.
Kigumu sana.
Really?
Watu wakawa wananiambia wanangoja kusikia nikiongea Kiswahili. So wale wako nataka kujua insha nilikuwa napata 40 out of 40.
Ukweli?
Ah, ni uongo.
Ni woko.
Wasema mtaani pale ongee Kiswahili kabisa.
Aya, atuongee Kiswahili sana.
Kwani umekulia wapi kwani?
Ah, okay, Kiswahili kama hiyo yenyu, kama ni chenyu ama yenyu.
Oh.
Hiyo yenyu
Hivyo.
That one.
ni kigumu sana. Sisi tumezoea ile ya una mix na English na Sheng na kila kitu, eh.
Sheng.
But where did you actually grow up?
Ah, Kariokor.
Wacha.
Kariokor Old Racecourse, eh.
Hapa.
Hapa nyuma tu.
Hapa tu hivi.
Kariakoo ni huku.
Eh? Kariokor?
Kariokor.
Sipajui, najua tu ni hapa.
Kariokor ni Kariokor. Ujui nani ajui Kariokor Market? Kariokor Market.
Aiwe, si ni wa kukam.
Manyoshi.
Si ni wa kukam Nairobi.
Ai, unavaa wewe unatoa wapi sandals?
Ai, sandals gani?
Sandals, oh, uvange sandals sawa.
Unitembeze mjini basi, nitembeze mjini clearly. Oh, huko ndo kunapatikana sandals.
Hizo sandals nzuri sana ni hapo hivyo.
Oh, this was for ladies zile.
Yes.
Oh, okay. Sawa, wacha fanya hivi eh. Ka feel at home, eh? Sikia vile nimetumia eh?
Oh, ish.
Feel at home. Angalia, tunapiga story naye Job Brian. Ni barobaro huyu. He started his company when he was in college. Atakuja tueleze. Wewe uko Kolesa, ai unafanyanga nini ukiwa umekaa hapo kwa hiyo? Sasa inajua uko kwa hostel ama uko daro umevaa headphones side moja. What are you doing there? Atakuja anashangaa mbona amefurahi. Kumbe unaitwa Clemo 254.
Oh.
Oh!
Zii, nilikuwa nakusema hivyo by the way.
Unajua nashangaa Clemo anafurahia ye kwamba mgeni kwenye studio. Basi wacha basi mfanyeni kazi.
Tuko mbele pamoja.
Nimeruhusu kama ni hivyo. Tuko na mmiliki ama founder na mwanzilishi wa brand ya nguo ambayo inaitwa Home 254.
Yeah.
You probably we unayo labda hata tunavyozungumza umeivaa pia wewe.
Aha, ama labda ushaiona baadhi ya watu wameivaa, umeona kwenye mtandao, ndo mwenyewe ambaye tuko naye hapa hivi.
Na tunataka kujua ilianzaanzaje. So you grew up in Kariokor.
Aha.
Yes, I grew up in Kariokor.
What was the dream while growing up? Ulikuwa unatamani kuwa nini?
Kuwa engineer kama babangu.
No way. Oh yeah?
Yeah. I think hiyo time yetu kila mtu akataka kuwa kama wazazi wao.
Uh-huh.
Nilikuwa engineer, lawyer, daktari. Huko nataka kuuza nguo.
Oh.
Kila mtu akataka kuwa tu daktari, engineer.
Uh-huh.
Mimi nikasema nataka kuwa engineer.
Okay. Ulisoma wapi?
Primary school, Racecourse Primary. Sisi wazazi wetu walikuwa na rule fulani, ukifika high school unaenda huko mashambani, uendi high school.
Ni wale wa kupeleka watu boarding za mashinani.
Tulipelekwa huko mbali, tulikuwa huko kunaitwa Mbita.
Uh-huh.
Huko Rusinga Island huko.
Hapa pale nimesomea form 4 sasa.
Kasoma hadi form 4.
Aha.
Tukarudishwa sasa, nikakuja JKUAT. Nikafanya electrical and computer engineering.
Oh, engineering still.
Fundi wa stima.
Yes.
Engineering still.
Ati fundi wa stima huyo sasa.
Don't.
Awe, yes, fundi wa stima different. Electrical and computer engineering.
Ni gani? How is it different?
In engineering.
Ile
Mbona mmekataa?
imeleta tofauti hapo ni computer.
Ah, zi.
Kompyuta tu ndio lakini
Unajua kuna electrical na electronics.
So wakati uko school ulikuwa unataka kuwa nini sasa?
Sasa tuko hapo kwa electrical.
Like where were you going to work?
Nikianza first year, second year, nilikuwa hata bado kwa engineering. Unajua ukikuwa campus, ukiambia tu nafanya engineering, kulikuwa na some sort of respect inakuja na hiyo. Then pia hiyo time ukiambia madem umefanya engineering.
Madem nini?
Though mimi singeweza kuambia cause unajua unafanya engineering lakini umesota. Sasa hakuna venye utapeleka udem. So unatulia tu sasa.
Oh. Oh.
So nikafanya engineering first year, second year, third year nikaanza kufeel hii kitu ni ngumu.
Oh.
No.
Kaza kukulemea.
Hiyo kitu ni ngumu.
Really?
Alafu passion ilikuwa imeanza kuisha. I think I was doing it for my dad, to impress my dad.
Oh, for your dad.
Yeah, hata siogopi kusema hiyo because nilishamwambia.
Ah, ni vile umemake it.
So
Otherwise ungeogopa tu.
nilikuwa nishamwambia.
Eh.
So nikaenda, nakumbuka nikikuwa third year nikaenda nyumbani nikamwambia, "Dad, mimi nadhani sitaki kufanya engineering, nataka kufanya kitu ingine. Nataka kuingia fashion." We
Hiyo time iko third year sasa.
niko third year.
Aha.
Anaambia engineer kwamba
Anaanza kupigia, akasema akubali.
of course.
So what he did, akasema rudi shuleni na usome engineering.
Sasa story ya fashion ilikuja kwanza wakati uko campus sasa.
Sasa niko campus fourth year. Unajua kwanza unasota na pia hiyo time kuprint t-shirt ilikuwa imeshika.
Aha. Eh.
Yes.
Hata Clemo alijaribu zake za overdose. Anavaaga tu peke yake. Sijaona mtu mwingine amezivaa.
Itabidi sasa tuongee tuanze kuziuza.
Distributor naye.
Sio ashakuja, inabidi tuongee na yeye.
Labda ilikuwa quality, unajua?
Eh.
Unajua quality, labda ilikuwa mpatia watu quality ingine.
Mimi naona anavaaga tu hata mwenyewe kidogo ni kama nilikataa.
Sije kupiga
Ulinipea by the way.
au kataa.
Ulinipa.
Ujaiva ama unavaa ukilala.
Ah, achana na mimi. Endelea na story. Ehe.
So fourth year ndo unajua kusota. I remember that time we were really, really, really broke. Unajua we are 8 kids.
Oh, you are? Wewe ni wangapi kwenu?
Yeah, so mi ni wanne.
Alafu nyuma yako sasa ni hao wengine.
Hao wengine wako. So you know my parents tulikuwa tunafuatana na one year, one year, one year. So tukiingia campus tunaingia wote. Tukiingia high school.
Wewe.
So ilikuwa too expensive for my parents. So pocket money unaionea uko mbali. Then you know the way life in Juja is cheap. Ukikuwa na 10 bob unakula, ukikuwa na 15 bob unakula decent meal.
Yeah.
So Juja hiyo time sasa sijui, sijaenda huko tangu 2016.
Hata leo.
Hiyo time ukienda huko ukikuwa na 15 bob unakula, ugali ilikuwa 5 bob, mboga 5 bob, alafu
Okay, all right. Sioni kama kumebadilika sana.
Kwani lini unaongelea?
sa
2016 juzi
Ah.
nini 2016 ndo nili graduate.
haiwezi kuwa imebadilika sana.
Aha.
2016 ni kitambo sana.
It's just a few years ago.
Ni almost 10.
Aha.
Yeah, so nikaenda nikaambia dad, mimi hii imenilemea. Unajua engineering, if you miss one class, ukirudi wameenda sana.
Yeah.
Unajua ni full day class.
Okay.
So nikasema nitafanya hivi lakini bado nitafanya engineering cause mzazi alikataa. Cause ukimwambia unataka yeye anaiona ni kama unataka kuwa fundi wa nguo. Unajua
Yaani mwanzo anafikiria vile kila mtu atamwangalia with a failed son.
exactly. That's the thing about sijui kama ni parents wa kitambo ama pia siku hizi wako hivyo.
So idea yangu yote unataka tu kuprint t-shirt ama ikoaje kwako?
Nikana
So the thing is, how I started on 254, you know, for me, I love this country. I love, I love, I love this country. And again, I love fashion. Tulikuwa nachapanga, tukiwa kama kwa nachapa nguo za mtumba, tunapiga pasi vizuri, watu wadhani nguo za pesa. Kumbe ni shati ya 6 bob, huku longi umevaa lakini imechapwa uzi, sasa inakufit vizuri. So nilikuwa napenda hivyo. Then nikajua, so the way I said, I love this country, I really love this country. Tuko na mashida zetu, but it's really, really good. So to combine the two, the country and fashion, I wanted to find a way to combine the two. Not like venye unajua hiyo time kwanza nilikuwa nasikianga vibaya, I hope najua watu wananisikiza. I don't usually like when people use the flag kushona shati ama kushona dress. Huwa naona ni kama disrespecting the flag. So I wanted to find a way to lakini sasa
Yaani uko unakufia nchi.
Amejitolea.
unashona nao shati.
Aha.
Ai.
Aha.
Sikuonyesha upe mapenzi ya dunia nchi hii.
Sema kuvaa nchi kwa.
Mwanzo
Ah, lakini tu.
Aha.
So I wanted to find a way ya combine the two, fashion na unajua hiyo time ukifikiria fashion in Kenya ni ku print matisho.
Yeah.
Na vitenge.
Alafu kila time mtu ako na print, kulikuwa na already kulikuwa na brands na exist za kuonyesha 254 because you're not the first people to use 254. But we are the only people who now are identified with the 254. Clemo, ndio maana
Eish, sawa.
no, it's true by the way. So ukisema 254 uko nje, utasikia utaulizwa home. Oh yeah.
Huh?
So the thing is, nikatafuta way to combine the two. And you know, I'm a nakwanga graphic designer. So I usually draw. Mimi nilikuwa naandikia wase barua high school, kuwachorea calligraphy hizo vitu. Unajua ma lefty wanakuanga na that power.
Ala.
I'm left-handed. So nikaanza kuangalia graffiti venye nitafanya, nikajaribu nyumbani 254, nikaona itatu limit sana. Nikajaribu tu 254 peke yake, nikaona, so nikasema how can I increase, ni combine graphics, fashion na patriotism. And so our tagline at that time was show your patriotism in an elegant way.
Saizi imechange, saizi ni You Belong, because that tagline was limiting us only to Kenya, but saizi it's worldwide, the brand has grown. So nikaanza na t-shirt. Hizo t-shirt zilikuwa mbaya, by the way, watu walinunua, hiyo ni asanti. Then when starting the business, nilikuwa naona tuko watu, hiyo time engineering zilikuwa na watu few sana kwa class, so tulikuwa watu 32 peke yake class nzima. So the idea is, when you start a business, all your friends will support you. That's usually. So nikahesabu watu 32 wakibuy t-shirt ama watu 32 wakibuy hoodies. Then I didn't know where to get the hoodies or the t-shirts. Though I'm not marketing that. Yo us ilikuwa na bado wako biashara sasa. So nilikuwa naenda tao, imagine kutoka Juja, then hakuwa na Thika Super Highway, si ndio? Haikuwa hiyo time.
Ah, haikuwa.
Unatoka una hata class, unatoka unaenda print t-shirt, ujui kama zitauza. Then that design was still really bad.
How much were you selling it at that time?
That time it was 800 bob.
800 bob. Walibuy? Utanijibu sahi tu. Sasa ehe, ulikuwa unatueleza pale.
Sema mzigo wako wa kwanza sasa ule ndio umetengeneza sasa.
Oh, kwanza nimesikia mkipatiana pesa hapa hivi. Acha kwanza, hata acha niseme, maybe watu wanashangaa capital ya kwanza ilitoka wapi.
Yes.
So my first capital ilikuwa 2400, hiyo ndio time M-Shwari ilikuwa imeanza. Alafu rent yangu, cause ya kulikuwa na place inaitwa Gate B, hiyo ilikuwa wase wamesota sota. So nilikuwa naishi huko. Pia rent ilikuwa 2400. So that month niliongea na landlord, sitaweza kulipa, ndio niweze kupata, nikacombine 2400 na 2400. So Home254 was started
So sema 24
Oh my God, with your rent.
4800. Yeah, my rent, and that's the only loan you have ever taken, actually.
ya M-Shwari.
Yeah, M-Shwari.
Oh.
Yeah, 2400, 2400, 4800. Ndio nikabuy hiyo stock ya kwanza. Ndio nikienda tao, nikatoka hiyo class nikaenda tao. Nilikuwa hata class kadhaa, nikaenda tao, nikatafuta
Ulikuwa una hata, si ulikuwa tayari hutaki hiyo course.
huko downtown.
Ulikuwa una hata.
Huko downtown kuna places ulikuwa unapatanga watu wana print tu. So you try to figure out venye wana print ni nini. So nikamwambia nataka hii logo. So wakanisaidia kudesign. Cause yangu ya kwanza niliweka, unajua kuna kuwa na chest size. So nilikuwa nimeweka kubwa inafika hadi huku kwa makwapa. So watu wanapenda.
Oh.
So nikafanyiwa. Then mimi sasa kwa kichwa changu najua wale watu 32 wa class wakiona tu hivi watabuy.
Washachukua.
So si nime print t-shirt, nilianza t-shirts kama tatu, hoodie mbili na sweatshirt ya ile pesa. Unajua inatosha ile pesa.
Yeah.
Hiyo time stock ilikuwa cheap kiasi. So nikamaliza nikarudi shule. Nikachukua mabeshte zangu, tulikuwa na mabeshte wenyewe. Hiyo time kulikuwa na business ya kuuza bundles. Walikuwa wanatengeneza pesa, ilikuwa sisi, unajua.
Alikuwa ni nyinyi. Ah, ushatumia hizo bundles za watu wa kampo? Ameshazikula. Lakini Safaricom jamani, tuko pamoja, tuko mbele pamoja.
Alafu sasa hao watu ndo walikuwanga wadosi wa shule saizo. So they bought, they were my friends. Wakabuy. Then there was this lady. So maybe you see when you start, I had this crush. Yeah, now I have a girlfriend. So baby, don't worry. Hii tu ni kitambo. So kulikuwa na nini, there's this lady nilikuwa na crush. Unajua engineer alikuwa anapata mademu wengi. So ukipata dem kila mtu anataka kumpigania. Ni kama watu 32 madem ni wawili class nzima. So kila mtu.
Nataka kupita naye.
So dem akasema, wow, I like, I like, I like.
Bora mama, mwenzako is trying to be nice. To tell this story in a professional way.
Yeah, first she was saved, so we have to be.
You saved also.
So udem nikaenda, cause yeye pia she's, unajua wale unajuanga wale wako na kakitu. So nikajaribu kumuuzia, akanunua t-shirt na hoodie, akapenda sana. So she owns the first hoodie that we ever made. So venye crush wako ananunua kitu, unajua vile inaku encourage. Nikaona pale nimeweza.
Hallelujah.
But wase wa class, man, Hawakununua.
Walikufeili. Unawajuanga siku hizi? Wako wanasikiza hii show labda.
Wanasikiza, lakini nawajua tu kuna wale walinisupport, kuna wale walinisupport, yeah, not later on, maybe that first week I think there are two people.
Later on.
Alafu huyu dem alibuy, then she bought for the mother and she bought for the sister.
Oh.
So unajua vile mimi hapo nikaona biashara imeweza. Sasa hizo hiyo time hoodie ilikuwa 800 bob. Hoodie ilikuwa 1600 bob, t-shirt ilikuwa 800, alafu sweatshirt ilikuwa 1700.
Kwa hivyo rent pale imerudi pia.
Eh? Ay, rent hapo ilirudi, nililipa huyo msee.
Rent pia imerudi.
Lakini sasa shida ni pia hao watu wa photoshoot wanafanya shoot, unafai kuwalipa.
Kuwalipa pia.
Alafu hiyo time haikuwanga common, photographers hawakuwa wengi. So mwenye anakuchapa, lakini since he was my friend anaitwa Odari Gerald, he's really really good.
Yeah.
Mpaka tuna work naye hadi leo. Though alipotea potea kwa katikati, lakini sasa amerudi.
Kwani ulianza moja kwa moja kuenda mpaka kwa photoshoots na ndio mzigo wako wa kwanza?
I'm a creative person. So na nilikuwa naona vitu zenye zinaweza. So I usually study the industry. So by the time watu wengine wa catch up, niko huko mbele.
All right.
I've been doing that since I started. So kuna venye tu nafai kuona mbele before everyone else catches up. Because what I've realized in Kenya, people want to do what you do. So do it fast. By the time wana catch up, uko kwa the next thing, the next thing. Na mtu anajuanga ukikopi. So venye alini encourage nikaanza kuuza tu. Lakini nilikuwa nauza. Unaona unaenda una mtu anunua t-shirt moja, unaenda una buy t-shirt, unaprintiwa, unarudi. So hiyo time ukirudi umemake profit ya kitu kama 30 bob. Because fare, stock, But that time unataka tu kuuza, you don't want mimi one thing, the thing that nili realize kwa business, usiangalie pesa kwanza, kwa sababu wanaanza saizi na kesho kesho wanataka wa make dough. So hiyo ndio inakuwa shida. So mimi hata sikuangalia pesa, so 30 bob uko tu sawa, unaendelea tu, nikaendelea tu, nikaendelea tu. Lakini hiyo time venye grades zilikuja at the end of that semester, that was my first time to get inaitwanga E, supplementary.
Ni E tu, ni E tu, haina njia ingine.
Supplementary. After nifanye supplementary moja, mzazi nilisomewa, I think ilikuwa saa 7 asubuhi mpaka 6 a.m. unasomewa tu.
Meanwhile, tunapiga story na mwenye Home 254 ambayo ni brand ya mavazi ambayo imebobea hapa nchini Kenya. We just wanted to find out kutoka kwa JB amefikaje hapa. Na ndio nilikuwa nakuuliza vipi. So ukaanza mwenyewe na oh my God, I hope people won't do this. Wajua vile amesema alianza na pesa ya rent. Please lipeni rent.
Please, please, lipeni rent.
Please, please, please. Hii ni story yake tu.
Kwa sababu kwake anasema rent ilikuja kupatikana.
By the way, ilipatikana hiyo mwezi ama ilipatikana lini?
Akalipa.
Hapana, ili take time because unajua hiyo time umake maximum profit.
Oh.
Umesikia?
Profit zako ni kidogo sana, kitu kama 10 bob, 30.
Hakukufungia?
Ah, nilikuwa nalipanga vizuri, so ni hiyo siku tu nilikuwa nataka tu hiyo mwezi peke yake.
Oh. Oh, hiyo mwezi tu peke yake.
Yeah.
Oh. Ehe. So what happened now? Umeanza kuuza, uko kampo, did you drop out or what happened?
No, I didn't drop out. I had to finish. I drop out kwa wazazi wa
Unakumbuka kuja akapata E.
Oh,
nilifanya supplementary yangu, nikasema sitapata E tena.
E, akasomewa.
It's not unajua kurudi shule sasa leo watu wako long holiday kufanya mtihani, kila mtu atajua ulipata E na ulifail. So nikaacha kwanza hiyo kazi kidogo kando kiasi ya Home 254 kwanza, nijaribu nisome some. So uzuri 2016 niligraduate. So I'm an engineer by profession.
Hello, finally you can say it proudly.
Yeah, I can say it. So hiyo certificate nilichukua nikapatia mzazi wangu, baba.
Kukumaanisha ni hauitumii kwa vyovyote vile.
Ana sijaifungua hiyo kitu after nilipewa, nikasalimia, nikavalishwa zile vitu za Christmas.
Are you serious?
Yeah, for real, sijaitumia.
Uliambia mzazi ama uko nayo?
Nilimpea, ako nayo.
Oh.
Nitaitafuta siku moja labda.
Okay.
Yeah, then fast forward, sasa bado kuendelea tu kuuza. Unajua sasa uko bado naishi home. By then naweza ambia say, by then msihame. If you don't have any responsibility, msihame kwanza.
Ai. Yaani wewe unaambia wrong people.
Hawa ni
Wenyewe walikuwa hawataki kuhama.
No, zi. No, akae tu kwa nyumba. Manze, unaona hiyo rent? Hiyo rent yenye unalipa uko unnecessarily.
Wewe
No, kweli.
Ah.
ole hamalini.
Acha niseme, mimi nilihama nikikuwa 29 years old.
Amekuja kwa lini, juzi ama huu mwaka?
No, wewe sasa niko 32.
Ama huu mwaka ndio umetoka kwenu.
Sasa niko 32, eh. Niko By the way, hakuna embarrassment.
Wanasema umehama wakati sasa biashara imesimama ama?
Ni nyewe sana chochana kuhama. Alafu unaenda ulikuwa unateseka, unatafuta rent, unafanya vitu zingine upate rent.
Wajua kwa nini naona?
Na hujafukuzwa kwenu.
Wenyewe walikuwa wahawami, wajua. Walituambia juzi hapa, hawapangi kuhama. Unakumbuka juzi Clemo?
Acha waendelee tu, wakae tu huko basi.
Watu kwa
Wakae tu huko. Do everything that you can and save everything.
DJ unajua by the way ni mmoja wao. Ushago huko sinu.
DJ,
wewe kwa ulihama wakati umepata nini ndo ukasema sasa sasa nahama?
nilikuwa na hustle bado, nilikuwa na hustle. Then unaona saizi wasi ukiambia msee uko 29 unaishi na wazazi, wataanza unaona kama mwende. Mwende, acha tuendelee.
Okay, sawa, fine, cool. Nimetulia.
So nikaendelea tu kuuza hivyo. Unajua now saizi there is no school, so I can put more effort in this business. Hata iko biashara bado, ilikuwa tu kitu najaribu tu. Then kuendelea hivyo sasa, kulikuwa na mtu mwenye alikuwa anataka kugift Jibril. So hiyo time alikuwa anapenda hoodies. So akanunua tu moja. Unajua hata tujulikani huko chini tu, alisema tu nimeona tu hoodies nzuri, tulikuwa naweka Facebook, I was using my personal Facebook, so vile kuonekana hapo ndio wakasema anataka. Then akaenda nayo Churchill Show, people noticed it because the word home stands out. That time we had only one logo. So yo venye wasa kuona kwa Churchill, that time Churchill Show ilikuwa imeshika na ilikuwa unaona kwa TV peke yake, there was no all these other platforms. So after that alipenda. Then vile watu wakaona, tukaanza itishwa, watu wakaanza tu kuorder, lakini unajua tunasupplyiwa na mtu mwingine na fabric ilikuwa mbaya.
Wanasikiza hao watu wa fabrics.
Sijui kama ametune in, but ilikuwa mbaya. That quality was really really bad. T-shirt ilikuwa ukivaa na kunyonga, lakini bado mtu atanunua tu, bado ulikuwa anauza na nakwambia is the best. Unajua lazima uuze kitu yako vizuri, but deep down kwa jua si nzuri hivyo tukicompare saizi.
Okay.
Yeah, so tukaendelea tu hivyo, vile alivaa tukaonekana nayo. Then that time there was Coke Studio. That time kulikuwa Coke Studio inaendelea. So hivyo ndo tukapatana na Avril. Then tulikuwa nauza bomber jacket hiyo time. Ilikuwa kubwa, tulikuwa jua size yake, jua tulikuwa kumuona, unamsikianga tu. Tukatafuta, nakumbuka nilikuwa naenda Coke Studio, sikujua maliko. Sisi kwa wale watu tumegrow tumefungiwa kwa nyumba, we were not going anywhere. So ukitoka mahali kwenda town, una trek, unarudi mtaa.
So then kupatana na Avril Coke Studio, then she had a jacket, she wore it that day, and I think she was going for rugby. After hiyo ndio Home 254 ikaanza kuonekana kila mahali. Then that year I remember Avril asked me, tulianza kuwa na relation to ya anapenda jacket, anapenda watu wana hustle. Then that time unajua uko starstruck, like uko tu hapo like sheesh. Then akasema anapenda, then akasema July 1st is my birthday. So it was 6 days to my birthday. So Avril asked me, "What do you want for your birthday?" Nikasema nataka tu Home 254 ifike 10K followers. Tulikuwa like 4K that time, 4K followers. Nikasema nataka tu tufike 10K followers, then that will be a nice birthday gift. Avril akasema sawa. So Avril akavaa, akapostpose, she was doing it genuinely. You can feel when someone is doing something genuinely. That's ali anafanya cause ameomba watu wafanye. So she did it, akaweka tu post yake moja, akasema, "Go follow Home 254, they have amazing stuff," nini.
Eti wanafanyia tu bure tu.
Hiyo kesho yake nikiamka tumegonga 10K. That time IG was IG. If you have 10K, uko sawa.
Umesonga.
Then that time, from then Avril amekuwa part of us hadi leo. So alikuwa anatusaidia tu kupush, anatupatia advice. Coke Studio alikuwa anavaa. Hiyo time Coke Studio pia ilikuwanga a big thing. So
Turudi kwa sababu ya muda, tuzungumzie sana on getting your employees as a young person, kwa sababu it's a big challenge to young entrepreneurs.
Oh yeah. Hey. Yes.
Niambie imekuwaje hiyo, getting the right staff, watu ambao wanapigania brand na vitu kama vile.
So at first, hiyo time venye business kaanza kuexplode after all that 10K and thing, then my brother started helping out. I have five brothers. So wa kwanza kunijoin anaitwa George. Tukaanza kuchapa hustle na yeye. Alikuwa KTTC, alikuwa kwa mwalimu yeye. Saizi sijui kama bado anafunzanga, maybe side hustle. So yeye akanijoin, alafu nilikuwa na beshte anaitwa Rama, akanijoin. Sasa alikuwa na duka sasa mall. Tukaenda tukaanza unaona duka ya mtu, tukaanza kuvalisha T-shirt zetu mannequin kwa hiyo nini. So that's how we started. Then we did that till 2021 ikianza. Tulikuwa tu watu kidogo. Then more of my brothers joined me. Then saizi ndio tukafika, now we are 46 employees.
46?
Yes.
Wow. That is really cool.
Yeah, ndio
Wewe ndio boss?
No, mimi ni team leader.
Ah.
Yeah.
How is that leading a group, I mean, a team of 46 people?
It's tough. First of all, if this is my first time leading such a number, but every time when you get people who really believe in the vision of the brand and they believe in the values of the brand, I'm telling you, these people get things done. Ndio tutakorofishana hapo hapo because I'm a creative person, so I'll try to do things in a creative way. Na kuna wale wametoka kwingine na walikuwa wanafanya vitu normal hivi, but in the end wote wanakuja kuwa aligned. And the moment the people believe in the vision, and our place is a fun place to work, hata kama ndio kunakuwa na vita mingi sana, but these people are growing and they're really, really amazing.
Tueleze challenge moja kubwa.
Ya kulead?
Yeah, no, ya biashara eh.
Ya biashara yako hii.
Challenge yangu ya biashara kwanza,
Ama kitu kimoja ambacho unakivunia pia.
Oh, challenge moja ilikuwa kwanza knowing the right people to onboard. Kuna wengine wanakaa siku 10, wamechoka na kazi, wanaishia. Hiring people who are older than me, they need, how do you make them respect you? So ni tu wakiona wewe kuna direction na una lead vizuri, respect comes automatically. It doesn't matter how much you have in the bank or anything. And also I usually stay humble. Yani hiyo hivyo ndo tuliraisiwa. So kuwork na watu inakuwa rahisi because saizi hao ndo wamenienable nikuwa hapa. Saizi ningekuwa hapa, lakini ningekuwa na struggle ku reply messages. But now that is being done.
All right.
Then one thing that najivunia, like one thing I'm happy about is that we have created employment to people and we allow people to be creative. Saizi story ya just employing friends. Unajua kuna time ilikuwanga tu friends, but now we are doing it professionally. Like we have a whole team that is doing marketing, kushona. Yeah.
Do you come up with the designs wholly yourself ama umechagua watu wengine ambao they help you design?
Oh, we have a whole department that does design.
All right.
We have a super designer, Michelle. Ukimwambia tu akudesignie kitu, atakudesignia vizuri. Yeah, and we keep up with technology. Saizi kitambo ulikuwa na design tu ile ya makasi na material.
All right.
Now we have softwares that do the designing. We can actually see the actual thing. Tunaona huyu ni Mwende, atakaa hivi na hii nguo, then ndo sasa tunaitoa the actual thing.
All right.
Hivyo tunafanya.
Okay.
Then now we are growing the brand, apart from hoodies, T-shirts and everything. Tuna grow. You'll see we have now college jackets. Tunajua kukimbizana na brand za nje sana. Ndio Kenya one day, saizi najua fashion industry ya Kenya is not that big, but one day, one day tutakuwa Very, very big industry. Maybe nitakuwa chairman, you never know.
All the best on that. All the best on that. My God, tuchukue muda uturuhusu hizo simu, lakini watu wanaweza kukufuatilia, wanaweza fuatilia brand, waambie kwenye mitandao.
So follow brand. Now we can continue this conversation on LinkedIn. My LinkedIn is Job Brian Jura. LinkedIn ya Home 254 ni Home Apparel 254. Alafu Twitter and every other platforms ni Job Brian Jura. Alafu ya Home 254 ni home_254. So anything that you need, tunaweza kusaidia, by the way. Oh, no, and we offer internships.
Hapo sasa umeongea.
Yes.
Haya, where do they send their CVs ama waingie tu DM? I know, they should.
Hey, CVs, CVs, CVs tuma kwa careers@homeapparel254.com.
I know. Okay.
Ukituma kwa DM itapotelea huko, because DM tunaangalia tu sales.
Repeat that again.
careers@homeapparel254.com.
Hapo kwa apparel, lakini wale wanasoma wamejua. Shukran sana, Brian, for coming through. We really do, we're proud of you.
I know. Time imekuwa kidogo, but we will do it.
Yes. We'll do this. Wow, unasikia time imekuwa kidogo.
Inshallah.
Nimesikia time imekuwa kidogo.
Unajua umepiga hapa 1.5 hours already.
Oh, serious?
Actually, almost 2 hours.
Damn. Msijali, tutaongea more on social media platforms.
All right.